Tuseme nini sasa? Na uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, niliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hakuna haja ya kukimbia vibwebwe tena. Chukua hiyo. Bwana asifiwe. Sasa tunaenda kwenye kipindi cha mafundisho makuu. Wangapi wamebarikiwa na kipindi cha uhakika? Sasa hii mikono ni ishara ya kwamba wanakuombea Bwana aendelee kukupa mafunuo mapya kila siku mpaka mwisho wa kambi hili, mtu mmoja akutane na Bwana. Sio lazima wengi, mmoja tu, ndipo tutasema ile kazi ambayo Bwana amewaagiza imetimia. Sasa twende kwenye kipindi cha mafundisho makuu. Karibuni katika kipindi cha mafundisho makuu. Mchungaji, karibu sana.
Bwana ni mwema wakati wote. Makambi 2026 Chome.
Nitakwenda nikimsubiri Yesu.
Okay, ngoja tuone kwa Yerusalemu wao wanasemaje. Makambi 2026 Chome. Makambi 2026 mtaa wa Chome Sekondari.
Nitakwenda nikimsubiri Yesu.
Oh, haya binti Sayuni. Makambi 2026 Chome Sekondari. Hata nyie bado. Na atakapokuwa amewachukua kwenda nao mbinguni, watakaa kule miaka 1000. Nitaifundisha vizuri huko mbele. Lakini baada ya ile miaka 1000 atarudi. Wale waliobaki na wenyewe watafufuliwa sasa kwenye ule ufufuo wa pili. Lakini wanapofufuliwa, Roho Nabii inaeleza vizuri, inasema wanapofufuliwa wanafufuliwa kama walivyo. Yaani hata kama ulikuwa unaumwa na mgongo, yaani hata kama ulikuwa unaumwa na miguu, yaani hata kama ulikuwa ni kafupi, yaani vile vile anasema hata walioishi katika kipindi cha kina Kaini, naitwa Giants and Warriors, wale wa miaka hiyo wanafufuliwa hivyo hivyo na urefu wao, yaani vile vile, yaani na ngoja nikwambie, na mtu mmoja alizungumza akasema, sasa ukisikia ukiona umefufuliwa alafu bado unasikia unaumwa, ujue huendi mbinguni. Yaani unasikia kuna mahali bado panasumbua sumbua kwenye mwili, ujue kwa heri. Maana hao wanaenda motoni. Na ndio maana ndio wale ambao shetani atajaribu kuwashawishi akiwaambia kwamba tunaweza kuuteka huo mji. Na anasema wale wenye nguvu ambao walikuwa wauaji katika ulimwengu huu watajihisi kwamba wanaweza kuua tena, watajihisi kwamba wanaweza kufanya dhambi. Maana ile ile dhambi ambayo ulikuwa nazo, akili inarudi pale pale. Yaani inataka uanzie pale ulipoishia. Lakini kwa wale ambao watakuwa wamemkiri Yesu, atawabadilisha, atawafufua katika ufufuo ule wa kwanza. Haleluya! Na jambo ambalo tunapaswa kuliamini, jambo ambalo tunapaswa kuliamini ni ahadi za Mungu. Haleluya! Tokea asubuhi nawaambia, amini ahadi za nani? Za Mungu. Yaani vyovyote iwavyo katika maisha yako, jitahidi kuamini ahadi za Mungu. Amini. Yaani ikiwa tutaamini, yeye anatimiza. Hata kwa habari ya ujio wake ni ahadi, lakini ataitimiza. Haleluya, ataitimiza, ataitimiza. Kuna ahadi chache ambazo zipo katika Biblia, na yeye alikuwa amezungumza na Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu atabariki na kumpatia uzao, atakubariki na kumpatia uzao na kukufanya kuwa baba wa mataifa. Ahadi hiyo aliitimiza. Haleluya, aliitimiza, aliitimiza. Lakini yeye aliwahi kuzungumza, yeye mwenyewe aliwahi kuzungumza, aliwahi kuzungumza, aliwahi kuzungumza, aliwahi kuzungumza. Akazungumza hivi kwenye kitabu cha Isaya 55:11, akasema neno lake halitapita, neno lake litokalo katika kinywa chake, kinywa cha Mungu, halitarudi bure. Haleluya, halirudi bure, halirudi bure, halirudi bure.
Lakini kitabu cha Yoshua 21:45, kuna mtu anaweza akanisomea? Yoshua 21:45. Waliwaahidi wana wa Israeli, aliwaahidi 21 aya 25, aya ya 45.
Anasema halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli. Yalitimia mambo yote.
Yalitimia mambo mangapi? Yaani yale aliyowaahidia Israeli kwamba haya mtayapata, aliyaleta, aliyaleta, aliyatimiza. Na hii inatufundisha kwamba Bwana anapokuwa amekuahidi atatenda. Haleluya takatifu, atatenda. Ili niwaambie, Bwana anatenda. Yaani wewe unachopaswa ni kuamini ahadi zake. Unajua kinachotusumbua huwa tunazungumza habari ya imani alafu hauna. Yaani hapo kuna utofauti. Yaani kuna kuisema imani alafu kunakuwa na imani. Yaani kuna kuyasema maombi alafu kunakuwa na maombi. Yaani kuna kuzisema hela alafu kunakuwa na hela. Na nielewa takatifu. Yaani wewe kitendo cha kuzisema hela hakikupi hela. Ila wewe unapaswa kuwa na nini? Na hela. Yaani haupaswi kuisema imani, ila unapaswa kuwa na nini? Na imani. Na ndio maana anazungumza anasema hakuna jambo lolote ambalo walilitaka hawa watu wa Israeli na Mungu akaliahidi ambalo hakulitimiza. Anatimiza. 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 Jambo kubwa uwe na imani. Uwe na imani, uwe na imani. Atatimiza. Atatimiza, atatimiza. Atatimiza kama alivyosema, atatimiza, atatimiza. Lakini aliahidi kwamba Yesu atazaliwa. Aliahidi atazaliwa. Mliwahi kusoma hiyo kitu? Nafikiri iko kwenye Isaya sura ya 6 aya 9. Inazungumza habari zake. Fuka hata wale wenyewe waliokuwa wanalilinda kaburi, hata wenyewe na wengine wote ilikuwa ni mshangao kwao. Na alipofufuka alienda, alionekana, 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 alionekana. Na alipofufuka hakuondoka saa hiyo hiyo kwenda mbinguni. Hakuondoka saa hiyo hiyo. Maana kama angeondoka saa hiyo hiyo, wengine wangezungumza vitu vingine tofauti. Lakini alifufuka na akabaki kwanza. Akabaki kwanza. Ili kwamba watu waweze kumwamini na washuhudie kwamba ni kweli amefufuka. Amefufuka. Kwa hiyo ahadi zake ni za kweli, atarudi, atarudi. Na Biblia inataja sana habari ya kuja kwa Yesu. Zaidi ya mara 1518 inataja habari ya ujio wa Yesu mara ya pili. Na hata hivyo hakuna unabii uliosemwa na kujadiliwa mara nyingi katika Biblia kama kuja kwa Yesu mara ya pili. Kama kuja kwa Yesu mara ya pili. Kama kuja kwa Yesu mara ya pili. Lakini Mungu atukuzwe, maana Yesu atarudi tena. Haleluya. Mwambie mwenzako Yesu atarudi tena. Anakuja upe Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema dhahiri nitakuja tena. Amina na uje, e Bwana, yuaja, yuaja. Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri, wasafiri wote watapumzika.
Mara pili. Nimekupatia mfano wao akiwepo Ibrahimu. Na Biblia inazungumza katika kitabu cha Matendo, kitabu cha Matendo sura ya 3 aya ya 20 na 21 inasema, apate kumtuma Yesu Kristo mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni, hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote, zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Yaani kuanzia yuko Agano la Kale ilitajwa habari za ujio wake, na atakuja, atakuja. Na Biblia inazungumza habari za Ibrahimu. Ngoja nikuonyeshe Yohana 8 mstari wa 53. Hiyo tuisome na Mwalimu Kano ukifanyia projection itakuwa nzuri. Yohana 8:53 inasema hivi, inazungumza habari ile ile ya Ibrahimu, rafiki wa Mungu, aliiona siku hii, na Ibrahimu alipoiona alijisikiaje? Maandiko yanathibitisha, inasema hivi: Ibrahimu baba yenu alishangilia. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Haleluya! Nani anasema Ibrahimu alishamwona Yesu akija? Hivi Ibrahimu alipaa kwenda mbinguni ama yuko duniani bado? Hamjambo Yerusalemu, hamjambo binti Sayuni, haujambo? Haya, Ibrahimu angali akiwa kaburini, lakini yeye naye analisubiri tumaini hili la kurudi kwa Yesu, ila aliiona siku ya Bwana kwa imani, na alipoiona, Biblia inasema akafurahi, na alipoiona aliishangilia. Haleluya! Sasa ndio hii ambayo tunatamani ujawe na imani na tumaini la kurudi kwa Yesu mara ya pili katika moyo wako, uione siku yake ilivyo hivi, alafu ushangilie katika moyo. Alafu Ibrahimu anamsubiri wewe, Ibrahimu anasubiri watu wa Betheli, Ibrahimu anasubiri watu wa Chome, Ibrahimu anasubiri hata Daudi mwenyewe. Biblia inasema kitabu cha Matendo, hata baba yetu Daudi angali akiwepo wapi? Kaburini. Lakini naye yeye mwenyewe anatusubiri sisi tukamilishwe, twende pamoja na Yesu mbinguni. Haleluya! Kwa hiyo Yohana 8:56 inazungumza habari hiyo. Kuna mtu anaweza akasoma 56?
Anasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku ya
Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
naye akaiona akafurahi.
Haleluya! Ndiyo, aliiona katika imani, kwa sababu alikuwa wa imani. Lakini yeye huyu Ibrahimu alipokuwa anaishi, aliishije? Je, aliishi akiwa anamsubiri je Yesu? Ngoja niwaonyeshe fungu lingine, kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 10 na wa 11. Waebrania 11 mstari wa 10 na wa 11 nenyewe inazungumza habari za kuja kwa Yesu. Mstari wa 13.
Mstari wa 13. Hao wote wakafa katika imani,
Hao wote akina Ibrahimu na wengine wote akina Yakobo na akina Isaka wakafa
katika imani,
Katika imani,
wasijazipokea zile ahadi,
wasijazipokea zile ahadi. Kwa nini?
bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia,
Bali wakaziona tokea mbali, wakafanya nini?
Kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni
Wakazishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni
na wasafiri juu ya nchi.
na wasafiri juu ya nchi. Natamani ile akili ya Ibrahimu ikae pia katika akili yako, ukaseme ninamngoja Bwana. Haleluya!
Ninautazamia mji. Tena Biblia inasema wakakaa kama wageni. Yaani unajua unakaa kama mgeni, eh? Ukiwa kama mgeni, kama utakuwa na vitu vingi sana sana ni begi lako, si ndio? Wakakaa kama mgeni. Tena anakaa kama mgeni pamoja na mtoto wake. Tena anakaa kama mgeni pamoja na wajukuu. Tena anakaa kama mgeni pamoja na wale wote aliokuwa nao. Na wote wakakaa katika hema, lakini wakiwa wanautazamia mji. Na hiyo ahadi bado hawajaiona, lakini waliiona kwa imani wakaishangilia. Wakaishangilia. Ayubu yeye alisemaje? Ayubu yeye alisema hivi. Ayubu yeye alisema hivi, Ayubu kwenye Ayubu 19:25, yeye alisema hivi. Yeye Ayubu alisema hivi. Wakati alipokuwa katika mateso makali, akiwa kwenye mateso makali magumu na mazito ambayo mnayasoma kwenye kitabu cha Ayubu, wakati ambapo kila kitu kilionekana kuwa amekipoteza, kilionekana kama amepoteza, wakati ambapo alikuwa amebaki kama alivyo, alisema hivi, Ayubu 19:25, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Haleluya! Bwana wake atasimama, atasimama juu ya nchi, atasimama, atasimama. Lakini namuona tena Daudi, namuona tena Daudi na yeye akizungumza kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 3 hadi wa 5. Namuona Daudi naye anaandika maneno haya, anasema Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza, hatanyamaza. Hata katika hayo mengine unayoyaona yanakuwa hayakai vizuri, yeye anasema hatanyamaza. Moto utakula mbele zake na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia awahukumu watu wake. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Atakuja na hatanyamaza. Haleluya! Na akisema nikusanyieni wacha Mungu wangu, nikusanyieni, nikusanyieni. Natamani na wewe uwe miongoni mwa wale watakaokusanywa, uwe miongoni, uwe miongoni, uwe miongoni mwa wale watakaokusanyika, uwe miongoni, uwe miongoni, uwe miongoni mwa watakaokusanyika. Yesu anazungumza hivi, anazungumza hivi katika Agano Jipya. Sasa ushuhuda wa Yesu mwenyewe, ushuhuda wa nani? Ushuhuda wa nani? Mwambie mwenzako ushuhuda wa Yesu mwenyewe, ushuhuda wa Yesu mwenyewe. Sasa tusikilize ushuhuda wa Yesu mwenyewe. Mathayo 24:30 anasema, ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Haleluya! Yeye mwenyewe taonekana, anazungumza hivyo, taonekana ishara ya kuja kwake. Anakuja, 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 anakuja. Ngoja nikwambie kitu haka. Katikati ya mateso makali, Yesu akiwa amefungwa minyororo mbele ya Kayafa, akiwa ameishiwa nguvu, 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 huku akisimangwa na viongozi wa dini, huku akisimangwa. Unajua hata viongozi wa dini ni moja ya watu ambao na wenyewe walimsimanga, na hii nitaisema wakati nitakapokuwa nazungumza habari za kuja kwa Yesu, nitazungumza habari za Yuda pia. Na maana ni ukizungumza habari ya kuja kwa Yesu lazima uzungumze kafara yake. Kwa hata viongozi wa dini na maadui hawa, maadui zake wote, wakati walipokuwa wakimsimanga akiwa ameishiwa nguvu, akiwa anateswa, alilazimishwa ajibu swali, alilazimishwa ajibu swali, alilazimishwa ajibu swali kama alikuwa yeye ni mwana wa Mungu. Alimwambia, alilazimisha ajibu kama ni mwana wa Mungu, lakini jibu lake sasa akawaambia hivi kwenye Mathayo 26:64 aliwaambia, Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni tangu sasa mtamwona Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu wa Mungu akija juu ya mawingu ya mbinguni. Haleluya! Yaani wao wanataka kuthibitisha, je, ni mwana wa Mungu?
Yeye anawaambia mtamuona. Ngoja niwaambie watakatifu wa Mungu mlioko hapa, usibishane na watu. Wewe wajulisha kwamba mtamuona. Waambie tu mtamuona. Na by the way, roho ya unabii inazungumza sana vizuri habari ya watu wanaoipuuzia kafara ya Yesu. Ngoja nikwambie pastor, kuna kitabu kimoja kinaitwa Heaven. Sio the Heaven, kinaitwa kabisa Heaven. Kile kitabu kina orodha ya watu wale ambao hawaendi mbinguni. Lakini kile kitabu pale chini mwishowe kinazungumza habari ya watu ambao wamepuuza kafara ya Yesu kabisa. Yaani hata ukikutana na mwanadamu kwenye nyakati tulizo nazo, akitajiwa habari ya mambo ya kiroho anavunja mdomo, achana naye, haelewi anachokifanya. Roho nabii inazungumza kwamba huyu mwanadamu hayupo mbinguni, haendi, haendi. Ni kweli wanatajwa akina Kaini, ni kweli wanatajwa akina Yuda, ni kweli wanatajwa akina mke wa Lutu, ni kweli wanatajwa akina Sauli, ni kweli wanatajwa akina Nero, ni kweli wanatajwa akina mama yake Nero, ni kweli wanatajwa akina Pilato, ni kweli wanatajwa akina Herode. Kinaeleza kabisa wale watu, nitakuifundisha vizuri, ambao watu hawatakuwepo. Lakini mwisho kinataja kabisa, kinataja kabisa kwamba wale wote ambao waliipuuzia kafara ya Yesu msalabani hawaendi, hawatakuwepo. Na wengine wanaotajwa ni waliokufa kiroho. Yaani kama Chome mmekufa kiroho, na kufa kiroho, unajua kiroho ni wewe mwenyewe. Yaani maisha yako ya kiroho yanaanzia kwako, yanaanza na wewe mwenyewe, yanaanza na wewe mwenyewe. Kwa hiyo unapaswa ujitengeneze wewe mwenyewe. Sasa inazungumza kabisa kwamba hao hawaendi, hawaendi, hawaendi mbinguni wote ambao walishiriki kwenye kafara kwenye kumsulubisha Yesu. Na kuna mahali Yesu aliwaita mbwa, mnapafahamu? Mimi namngoja Bwana.
Amen.
Na nitafurahi mimi na akina Ibrahimu, na nitafurahi mimi na akina Joshua, na nitafurahi mimi na akina Musa, na nitafurahi mimi na akina Danieli, na nitafurahi mimi na mashujaa wengine, na nitafurahi mimi wenda na akina Paulo, na nitafurahi mimi saa hiyo nitashangilia wenda na akina Petro, na nitafurahi mimi, nitafurahi hata na yule jamaa aliyeambiwa utakuwa pamoja nami leo hii peponi, nitafurahi naye, na nitafurahi mimi, nitafurahi hata na Yesu mwenyewe. Na liwe tumaini lako, na ukaseme uje e Bwana. Yesu wetu anakuja, na atakapokuja furaha yetu itatimilika. Vile vinavyoushinda moyo vitakoma, vile vinavyosumbua katika akili zetu vitaisha. Furaha na raha tutapata, furaha. Natamani muimbe. Furaha na raha tutapata Yesu anaporudi. Yesu anaporudi. Yesu anaporudi. Furaha na raha tutapata Yesu anaporudi. Ngoja niwaambie jambo la ajabu kabla hatujaimba fungu lingine. Shetani anajua kwamba Yesu anarudi. Mimi nawaambia, shetani anafahamu kwamba Yesu anafanya nini, lakini anachokifanya anaondoa ule uzuri wa kurudi kwa Yesu kwenye moyo wako. Yaani ukiona hausikii hisia ya kurudi kwa Yesu, unajua shetani anaondoa uzuri wa kurudi kwa Yesu kwenye moyo wako.
Wa faida kabisa. Kurudi kwako mara ya pili ndilo tumaini letu, na uje ee Bwana, thibitisha hilo tumaini katika mioyo yetu tangu sasa hata milele, kwa jina la Yesu, amen.